Pia tungependa Ndimbo, kwanza pole na safari. Pia tungependa kidogo Watanzania wapate experience ambayo mlikutana nayo Madagascar mpaka kupata taarifa za wachezaji ambao walizuiwa kutokana na kusemekana kuwa na COVID na ikawaje. Nini hasa experience yako dhidi ya Madagascar?
Ya kwanza tunawashukuru tumerudi salama Tanzania baada ya mchezo wetu dhidi ya Madagascar, mchezo wa kufuzu kombe la dunia, mchezo ambao tumetoka sare licha ya sintofahamu ambayo ilijitokeza, sintofahamu ya baadhi ya wachezaji wetu kudaiwa kuwa na COVID-19. Lakini hata hivyo baada ya mchezo kuanza hakukuwa tena na hizo kashikashi nyingine, na hata baadaye wakati mchezo unaelekea kumalizika tayari tulipewa taarifa kwamba tunaweza kuondoka na watu wetu wote ambao wamedaiwa kuwa na COVID. Kwa hiyo utaona kwamba haikuwa COVID ya kweli, ilikuwa ni COVID ya kubahatisha, kwa sababu tulifanya juhudi kubwa wachezaji hao waweze kupata nafasi ya kucheza, na hata tulifanya vipimo kwa niseme kwamba sisi binafsi, lakini kupitia hospitali za pale Madagascar, hospitali binafsi na baadaye pia kwenye hospitali za serikali, na vipimo vya awali vikaonyesha kwamba wote ambao walidaiwa kuwa na COVID walikuwa wapo negative, na hata baadaye tulipotaka sasa majibu ya kimaandishi bado ilikuwa ni tatizo, walituzungusha sana. Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu ambacho kilitengenezwa, lakini baadaye tulikubali tukasema kwamba tutacheza bila ya wachezaji hao watatu, na tunashukuru kwamba tumepata matokeo hayo ya sare ya bao 1-1.
Pale mlangoni ulionekana uko na wale maaskari na wakati mlikuwa mnazungumza, labda Watanzania wanataka kujua pale mlikuwa mnazungumza nini labda.
Ya kikubwa ambacho nilikuwa nazungumza nao, kwanza nilikuwa nawauliza kwa sababu ya kuweza kufika pale ni kitu gani, na mwanzoni walieleza kwamba wamefika kwa sababu ya ulinzi, lakini tukahoji kwamba ulinzi kwa nini umekuwa kwenye korido ya wachezaji na sio eneo ambalo kila mmoja anaingia kwa maana ya kwenye hoteli. Kwa hivyo baadaye, baada ya kuhoji sana, wakatoa karatasi yenye majina ya wachezaji hao watatu, wakisema kwamba wanawahitaji wachezaji hao. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwazuia wasifanye kitu chochote, manake ni kama walikuwa wanatuondoa mchezoni pamoja na mambo mengine.
Na zile taarifa zilikuwa na athari gani kwa kikosi, kwa maana ilikuwa karibu zaidi na wachezaji?
Unajua, unapokuwa unaelekea siku ya mchezo ni siku ambayo inahitaji utulivu mkubwa. Kwa hiyo kunapokuwa na sintofahamu kama zile, manake ni kwamba wanajaribu kuwaondoa mchezoni, lakini kikubwa wachezaji wetu ni waelewa, walielewa hiyo situation. Kwa hiyo walichukulia kwamba ni kitu ambacho kinataka kutuondoa mchezoni, na ndio maana unaona kwamba wameingia, wamepambana, tumepata hiyo sare ya goli 1-1.
Maswali?